Okay, tumalizie kabisa Ashraf JR, pengine ili sakata la waamuzi ambao limeonekana kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii katika siku kubwa leo, mwamuzi ambaye amepewa nafasi ya kuweza kuchezesha mchezo ni Ahmed Arajiga kutokea Manyara. Pengine unaona kwamba makosa hayatakuwepo kwa sababu imekuwa kama consistent sasa waamuzi kuboronga kwenye mpira wa mchezo wa miguu, namna ambavyo amekuwa anaaminiwa, lakini kuna sintofahamu ambayo imekuwa inaendelea. Ahmed Arajiga ambaye ana begi ya FIFA, lakini pia mwamuzi ambaye ameonekana kufanya vizuri kwenye international games, leo amepewa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars. Kipi ambacho unaweza ukakizungumza kwa Ahmed Arajiga? Tarajie kwamba matokeo ya ovyo yatakuwepo au hayatakuwepo kwa kiasi kubwa. Kipi ambacho unaweza ukakizungumza Ashraf JR?
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikipiga kelele kuhusiana na ishu ya waamuzi, na hata juzi sasa moja kati ya waamuzi wazuri alipo underperform, mimi nilizungumza pia. Watu wengi tunatakiwa tukubali kwamba mwamuzi bora tuliokuwa naye sasa hivi kwenye nchi ni Ahmed Arajiga. Kuna mistake ambazo pia huwa zinatokea za binadamu, lakini hajawahi kuona zile mistake ambazo zinaenda kuamua matokeo ya mpira. Unajua, unapowanyima watu penalty au red card, manake unaharibu matukio makubwa kwenye mpira. What I expect kwamba ataenda kuchezesha vizuri, ataenda kutafsiri sheria, kwa sababu ni mtu ambaye anaaminiwa na amekuwa akifanya vizuri mara kadhaa. Siwezi kugarantii kwamba makosa hata kuwepo, no, kwa sababu hata Ulaya pia huko makocha wakubwa duniani huwa wanafanya mistakes. Kwa hiyo naamini ataenda kusimamia mchezo vizuri na atachezesha kwa haki, ili mtu ambaye ataenda fainali aende kihaki kama vile ambavyo inahitajika kuwa.
Mimi nakushukuru sana bana ndugu yangu Ashraf JR kwa kuungana na Uhondo TV. Bila shaka nikutakie majukumu mema hapo Dar es Salaam. Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars, tusubiri kitu gani ambacho kinaweza kikatokea. Of course mimi natamani Simba aende finali aweze kukutana na Dar es Salaam Africans. Sijajua katika upande wako ndugu yangu.
Kwa nini unatamani hivyo?
Ili kwa sababu yale maneno ambayo yamekuwepo kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye issue ya mashabiki, wanachama pia wapenzi wa soka, ile kauli ambayo wamekuwa wanasema kwamba hatuchezi, natamani iweze kuhamia au kucopy and paste ili tuweze kuona dabi ikichezwa kati ya Yanga pamoja na Simba Sports Club kwa sababu tarehe 15.
Sasa yani kwa nini sasa wale ni mashabiki. Wewe kama mwandishi, kwa nini usitamani timu ambayo itakuwa bora uwanjani ndio ipate matokeo iende kacheze fainali? Yaani kwa nini usitamani Singida Black Stars waende wakutane fainali na Yanga? Yaani kwa nini utamani kwenda Simba wakutane na Yanga?
Ndio maana kwenye uchambuzi wa habari za mchezo kuna mambo mawili, kuna opinions ambayo ni maoni ya mchambuzi, lakini pia kuna fact ambayo ni ukweli. Sasa mimi nimeingia kwenye ile issue ya opinions ambayo na yenyewe inaruhusiwa kwenye waandishi wa habari.
Au wewe umeleta hisia?
Sio hisia. Sasa si kama opinions ambao sisi wadau wa soka tunatamani tuione dabi, au wewe utamani uione dabi ya Simba na Yanga?
Mimi natamani kuona ambaye ni mwenye timu bora leo atakayepata matokeo kihalali ndio aende fainali.
Lakini sikuna hata zile nanili ambao yani kwamba imagination kwamba unatamani kitu gani ambacho kiweze kutokea ukiachana na quality.
Mimi natamani timu bora iende fainali. Yaani siwezi kusema fulani aqualify aende fainali. No, mimi timu ambayo itacheza vizuri leo itapata matokeo ndio nahitaji kwenda kuiona fainali.
Kwa
Kwa hiyo mimi akishinda Singida kihalali akaenda fainali, that is fine. Akishinda Simba, that is fine. Yeyote atakayeenda fainali kukutana na Yanga, mimi naamini utakuwa ni mchezo mzuri kuangalia, lakini siwezi kusema natamani, no. Mimi kwenye kutamani sipo, natamani, nachotaka kuona ni timu gani bora leo uwanjani atakayefanikiwa kimbinu kumfunga mwenzake ndio aende fainali.
Kwa hata mtu akisema anakuuliza swali kwamba unatamani timu ipi ambayo inaweza ikabeba ubingwa wa UEFA Champions League katika siku kubwa leo kati ya Inter Milan dhidi ya PSG, unaweza ukasema kwamba mimi natamani bana timu ambayo ina quality players au bora ndio ibebe UEFA, lakini sio matamanio yako, yani kama wewe namna ambavyo unatamani.
That is fact. Mashabiki nitawaachia kutamani, wao ndio watasema mimi natamani timu yangu ishinde. Mimi nazungumzia mpira, atakayekuwa bora leo uwanjani zaidi ya mwenzake, atakayefanikiwa kwenda kusimamia mpango kazi na kuweza ku utilize weakness ya mpinzani, huyo ndo anatakiwa kufanikiwa. Lakini kuanza kupredict nani akashinde nani ya matamanio, no, mimi hayo nitawaachia mashabiki. Lakini mimi kama mchambuzi naamini mwalimu ambaye atakuwa bora leo uwanjani na wachezaji watakaoamka vizuri na kwenda kuimplement nini mwalimu anataka, hao ndio wana deserve kwenda kuchukua ubingwa.
Lakini inabidi ukumbuke na sisi wachambuzi pamoja na waandishi wa habari tuna timu zetu ambazo tunashabikia. Kwa mfano kama mimi pale barani Ulaya nashabikia timu ya Arsenal the Gunners. Kwa hiyo sio dhambi kuwa na timu mchambuzi.
Mimi sijasema ni dhambi, lakini kwenye issue matamanio mimi sipo.
Kwa sababu hata nikiwa nachambua siku timu yangu ikicheza huwa nasema mimi ni Manchester United, na mara kadhaa ninapo hata fainali ambayo walicheza juzi kati ya Manchester United dhidi ya Europa dhidi ya Tottenham Hotspur, nilizungumza kwamba kwa current situation Manchester United hana uwezo wa kwenda kumfunga Spurs, na tuamini timu bora uwanjani leo ndio inatakiwa kushinda, kwa sababu dua huwa hazichezi mpira.
Eh. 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 Eh.
Yes, kwa hiyo huwa nasimama kwenye fact kaka.
Basi sawa ndugu yangu bana Ashraf JR, wasalimie sana Dar es Salaam. Siku ukipata kuja hapa Dodoma bila shaka utaungana na sisi hapa UhondoTV, nitakukaribisha Aidan Jeremiah Dodoma, makao makuu ya nchi, ili tuweze kupiga stori moja mbili tatu bana ndugu yangu Ashraf JR. Wasalimie sana Dar es Salaam hapo ndugu yangu.
Hamna shida, wewe endelea kutamani Simba ashinde leo.
Ehe.
Siku nikija Dodoma huko nitahakikisha nakuja hapo bwana.
Sawa sawa kaka, mna noma. Shukrani sana.
Ah, poa poa.
Poa poa. Yes, mtazamaji wa UhondoTV, huyo ni Ashraf JR, mchambuzi wa habari za michezo ambaye nimeungana naye kwa kiasi kubwa, na hii ni kuelekea kwenye mchezo wa nusu fainali kombe la CRDB Federation Cup, mchezo ambao unachezwa mkoani Manyara, Tanzania, kwa la Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars. Amezungumza kiufundi kwa kiasi kubwa, lakini tusubirie dakika 90 kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo inaamua mchezo kwamba timu ipi ambayo inaweza ikapata ushindi. Mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa Uhondo TV.